Chama cha waalimu nchini KNUT sasa kinataka kusitishwa kwa mfumo mpya wa elimu wa 2-6-6-3. Kulingana na katibu mkuu Wilson Sossion, utafiti wao umebaini mapungufu makubwa katika utekelezaji wa mtaala huo. Mwanahabari wetu Makori Ongechi ana taarifa hiyo kwa kina.
Kwa mara nyingine tena, muungano wa KNUT umetoa msimamo wao kuhusu mtaala mpya wa elimu wa 2-6-6-3.
I now declare a report of teachers' preparedness.
KNUT sasa inasema imefanya utafiti wa kipekee uliochukua zaidi ya miezi miwili na kubaini upungufu wa hali ya juu unaokumba safari ya utekelezwaji wa mtaala mpya. Kulingana na katibu mkuu Wilson Sossion, endapo mafunzo ya mtaala huo yataendelea, basi taifa litazama kielimu, kwani walimu wengi hawajui wanalostahili kufunza.
Now, surely, if a trainer is incompetent, what do you expect the trainee to acquire? And in the long run, what do you expect the learners to get? We shall be unfair, and as teachers, tunasema mbele ya Mungu, we are not going to cheat the public that we are teaching. We are not going, your children will, the education of your children will be compromised through this process.
Aidha, KNUT inasema utafiti huo uliohusisha takriban walimu 2000 kutoka shule 405 nchini unaonyesha kwamba mafunzo kwa walimu yaliharakishwa. Kati ya shule zilizohusishwa, shule 314 hazikuwa hata na mwalimu mmoja wa kufunza mtaala mpya katika madarasa ya chini.
There is a boy from Cambridge University, even without a PhD, and is expected to clean and massage the process so that the country can fail. The public education can fail.
We have a country which looks like a rainbow.
Ni wiki jana tu ambapo waziri mteule wa elimu Profesa George Magoha alieleza bunge kwamba atahakikisha mtaala huo unafaulu endapo ataidhinishwa kuwa waziri, suala ambalo Sossion analitilia shaka.
I think the launch is going on well, grades 1 to 3, and the curriculum for grade 4 is almost ready. I shall make sure, by the grace of God, if money is made available, that by August, September, we are ready to roll to the next year.
We've had Professor Magoha promise Kenyans that he'll make sure that he'll deliver. May we remind him that he is a surgeon. This is not medicine. This is education. And you cannot force it.
Profesa George Magoha anapojiandaa kukalia kiti chake rasmi katika jumba la Jogoo, KNUT inapendekeza kwamba afikapo pale aahirishe mfumo mpya wa elimu na kurejelea ule wa kitambo. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.